Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallim, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wana mizani mahali popote mlipo. Kufuatia hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Haki ya Kimataifa kuhusu kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini mbele ya mahakama hiyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema anatumai Israel itatii agizo la Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ la kuitaka ichukue hatua za kuzuia mauaji ya halaiki baada ya mahakama hiyo kusema kuna hatari hiyo. Kwenye uamuzi wake uliotolewa siku ya Ijumaa jana Januari 26 mwaka 2024, ICJ iliamua kuwa Israeli inapaswa kuchukua hatua za kuwalinda raia na kuruhusu misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Chama tawala cha Afrika ya Kusini ANC kwa muda mrefu kimekuwa kikitetea dhamira ya Palestina ya kujiundia taifa lao wenyewe na kuishi kwa amani kwenye ardhi yao. ANC imefananisha vitendo vinavyofanywa na Israel na mapambano yake dhidi ya ubaguzi wa rangi, ulinganisho ambao unapingwa na Israel. Awali, waziri wa sheria wa Afrika ya Kusini Ronald Lamola aliambia shirika la habari la Reuters kwamba kandoni mwa mkutano wa ANC kuwa shujaa wa uhuru hayati Nelson Mandela roho yake huko iliko inatabasamu kutokana na uamuzi wa ICJ. Katika hukumu yao, majaji 15 kati ya 17 wa mahakama hiyo wamepigia kura kukubaliana kuchukuliwa kwa hatua za dharura zinazoshughulikia sehemu kubwa ya mambo ambayo Afrika Kusini iliyaomba, isipokuwa suala la kuamuru usitishaji wa hatua za kijeshi za Israeli huko Gaza ambazo zimesababisha vifo vya zaidi ya Wafalastini 25,083 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya serikali ya ukanda wa Gaza inayosimamiwa na Hamas. Taifa la Israel litachukua hatua zote zilizoko ndani ya mamlaka yake kuzuia na kuadhibu uchochezi wa moja kwa moja na wawazi wa mauaji ya kimbari kuhusiana na wanachama wa kundi la Wafalestina katika ukanda wa Gaza, alisema Rais wa ICJ Joan Donoghue wakati akisoma uamuzi wa majaji. Lakini kwa kiasi kikubwa majaji 17 wa mahakama hiyo waliamua pamoja na hatua nyingine kwamba Israeli inapaswa kufanya kila iwezalo ili kuepuka kuwaua Wapalestina, kuwasababishia madhara makubwa ya kimwili na ya kiakili, au kuweka hatua zinazokusudia kuwazuia wanawake wa Palestina kuzaa. Huu sio uamuzi wa mwisho wa mahakama kuhusu mauaji ya halaiki ambayo huenda ikachukua miaka kadhaa, lakini hatua zinazotakiwa kufanyika leo zimeundwa ili kuhakikisha kwamba wakati majaji wanazingatia shtaka la msingi la Afrika Kusini dhidi ya Israel, Wapalestina wa Gaza wanafurahia kiasi fulani cha ulinzi juu yao. Israel lazima sasa iamue jinsi ya kujibu. Maamuzi ya ICJ ni ya lazima, lakini hakuna utaratibu wa utekelezaji. Israel wangeweza kuchagua kuwapuuza waamuzi hao, lakini huku juhudi za kidiplomasia sasa zikionekana kulenga uwezekano wa usitishaji mapigano kwa muda wa miezi miwili kama ilivyoomba Israel, na juhudi bado zinafanywa kuboresha utiririshaji wa misaada katika ukanda wa Gaza, Israel inaweza kusema kuwa tayari inachukua hatua za kukidhi matakwa ya mahakama. Katika hali inayoonyesha mageuzi makubwa sana katika muonekano wa taifa la kibuni la Israel katika jamii ya kimataifa na ambayo ni huzuni na fedheha kwa mataifa yasiyokuwa na ubinadamu katika kuunga mkono mauaji ya kimbari dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina yakiongozwa na Marekani. Huu hapa ni muhtasar wa hatua za muda ambazo mahakama ya ICJ imeiagiza Israel kutekeleza. Mosi, Israeli lazima ichukue hatua zote kuzuia vitendo vyovyote vinavyoweza kuchukuliwa kuwa mauaji halaiki, kuua washiriki wa kikundi, kusababisha madhara ya kimwili, kuweka masharti yanayokusudiwa kuleta uharibifu wa kikundi na kuzuia wanawake kujifungua. Pili, Israel lazima ihakikishe kuwa jeshi lake halifanyi mauaji ya kimbari. Tatu, Israeli lazima izuie na kuadhibu maoni yoyote ya umma ambayo yanaweza kuchukuliwa kuwa uchochezi wa mauaji ya kimbari huko Gaza. Nne, Israeli lazima ichukue hatua ili kuhakikisha ufikiaji wa misaada ya kibinadamu kwa Palestina unatekelezwa kwa ufanisi na bila vikwazo. Tano, ni lazima Israeli izuie uharibifu wowote wa ushahidi unaoweza kutumiwa katika kesi ya msingi ya mauaji ya halaiki iliyowasilishwa mbele ya mahakama hiyo na serikali ya Afrika ya Kusini. Na sita, Israeli lazima iwasilishe ripoti mbele ya mahakama hiyo katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia siku iliyotolewa hukumu hiyo, ambayo itakuwa kuanzia siku ya Ijumaa ya jana, Januari 26 mwaka 2024. Danihu anasema Israeli lazima ihakikishe mara moja kwamba vikosi vyake vya kijeshi havitendi lolote kati ya vitendo vilivyotajwa kama vile vya kuwaua Wapalestina au kusababisha madhara makubwa ya kimwili na kiakili. Katika uamuzi wa awali kesi iliyowasilishwa ya Afrika Kusini, mahakama hiyo ya juu zaidi ya Umoja wa Mataifa imeagiza Israel kuchukua hatua zaidi ya kuwalinda Wapalestina ili kuzuia mauaji ya kimbari. Kwa kuzingatia hitimisho hili, mahakama haiwezi kukubaliana na ombi la Israel la kutaka kesi dhidi yake iondolewe, alisema Rais wa ICJ Jaji Joan wakati akisoma hukumu hiyo. Mahakama pia ilionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hatima ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas na kutaka Hamas iwaachilie mateka hao mara moja. Anasema uamuzi uliotolewa hautaathiri mahakama dhidi ya uamuzi utakaotolewa huko baadaye kuhusu madai ya Afrika Kusini dhidi ya utawala wa Israel kuhusu mauaji ya kimbari. Kisha jaji akasisitiza kwa wahusika wote katika mzozo huo katika ukanda wa Gaza kwamba wanafungwa kwa pamoja na sheria za kibinadamu zinazohusiana na kuzuia yale yote yanayohusiana na jinai katika vita. Watu wanaoiunga mkono Falastini walikuwa wakishangilia baada ya hukumu ya mahakama ya Umoja wa Mataifa ICJ kuhusu hatua za dharura dhidi ya Israel kufuatia tuhuma za Afrika ya Kusini kwamba operesheni ya kijeshi ya Israel ni mauaji ya kimbari yanayofanywa na serikali hiyo ya Kizayuni. Afrika Kusini imesifu uamuzi huo wa ICJ na kuutaja kuwa ushindi mkubwa wa utawala wa sheria kimataifa na hatua kubwa katika kutafuta haki kwa watu wa Palestina, imesema Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Afrika ya Kusini. Mamia ya watu walikuwa wakipeperusha bendera wakati wa maandamano ya Wapalestina nje ya mahakama ya kimataifa ya ICJ, huku majaji wakitoa uamuzi kuhusu hatua za dharura dhidi ya Israel kufuatia shutuma za Afrika ya Kusini kwamba operesheni ya kijeshi ya Israel katika Gaza ni mauaji ya kimbari yanayoongozwa na serikali ya Israel. Rais Cyril Ramaphosa na kamati yake ya chama tawala cha ANC walikatisha mkutano wao na kuanza kushangilia uamuzi wa ICJ. Palestina imekaribisha hukumu hiyo huku waziri wake wa mambo ya nje Riyadh Al-Malik akitolea wito mataifa kuhakikisha hatua zilizoamriwa na mahakama zinatekelezwa. Ujerumani ambayo ni mshirika wa karibu sana na Israel imesema itaheshimu uamuzi wa mahakama, huku Hispania, Uturuki na mataifa mengine pia yakielezea kuridhishwa kwao na uamuzi huo. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu amekosoa uamuzi huo na kusisitiza kuwa mashtaka ya Afrika Kusini sio tu ya uongo bali pia ni ya kukasirisha na kwamba watu wote wenye heshima duniani wanapaswa kuyakataa. Akilaumu mahakama hiyo kwa uamuzi wake, Netanyahu amesema utayari wa ICJ kujadili madai ya mauaji ya kimbari dhidi ya Israel ni aibu na haitafutika kwa vizazi kadhaa. Wasiwasi unazidi kuongezeka kwa raia waliozingirwa na mapigano kote katika jiji la Khan Yunis huko Palestina, katikati ya ongezeko la miito ya kimataifa kuhusiana na hali tete inayokabili raia wanaoishi kwenye eneo hilo. Hali ni mbaya si tu katika jiji la Khan Yunis ambalo ni kubwa zaidi kusini mwa Gaza, lakini pia kwenye maeneo mengine ya ukanda huo. Kulingana na Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas, karibu watu 26,083 wameuawa shahidi katika mauaji ya kulenga shabaha dhidi ya Wapalestina.
Taarifa iliyotolewa mapema siku ya Ijumaa Januari 26 mwaka 2024 kutoka Wizara ya Afya zimesema watu 20 waliuawa na wengine 150 kujeruhiwa katika mauaji ya holela walipokuwa wakisubiri kugawiwa misaada ya kiutu katika viunga vya kaskazini mwa jiji la Gaza. Baada ya kutolewa hukumu hiyo, mambo ya kuzingatia ni kama ifuatavyo. Kwanza, hukumu ya mahakama hiyo haina rufaa. Hukumu ya mahakama hiyo haina rufaa. Pia mahakama hiyo haina uwezo pia wa kusimamia utekelezaji wa maamuzi yake. B. Suala muhimu na la pekee ni kuwa mataifa yanayounga mkono mauaji dhidi ya Wapalestina yakiongozwa mataifa hayo na serikali ya Marekani yamefedheheka baada ya kujitokeza wakati kesi ikiendelea kuiunga mkono Israel. C. Umuhimu mkubwa zaidi katika hukumu iliyotolewa upo pale mahakama hiyo iliposisitiza kuwa Israel inatakiwa kupeleka taarifa mbele yake juu ya utekelezaji wa yale yote yaliyoainishwa na yanayotakiwa kutekelezwa na serikali ya Afrika Kusini ili kuhakikisha yanatimizwa na raia wa Palestina wanapata nafuu. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kuhakikisha mauaji yanasitishwa, misaada ya kibinadamu inawafikia walengwa, kuhakikisha ulinzi wa Palestina unadhaminiwa na Israeli ihakikishe kuwa haifanyi njama za kupoteza ushahidi wa mauaji ya kimbari wakati mahakama itakapotaka kushuhudia. Haya ndiyo yaliyojiri katika hukumu iliyotolewa jana na mahakama hiyo, na hukumu hiyo inakuja baada ya kuwa imesikilizwa, na kama tulivyosema hapo awali tulitarajia kwamba hukumu hiyo itatolewa kabla ya mwezi huu wa Januari kumalizika. Itakumbukwa kuwa Wafalestina wenyewe wanapigania ardhi yao, wanapigania nchi yao na wanapigania uhuru wao. Hali ya kuwa katika hali hiyo wanaungwa mkono na Iran, Iraq, wanaungwa mkono na Yemen, wanaungwa mkono na Lubnan. Mataifa mengine ya Kiarabu na ya Kiislamu yamenyamaza kimya, na mengi yao si kunyamaza kimya tu, bali yana ukaribu wa kutosha na Marekani ambaye ndio msimamizi wa mauaji haya. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika hatua zijazo serikali ya Israeli itazidi kubanwa na hasa mbinyo ambao umeongezeka hivi sasa kwamba katika Israel hakuna makundi na makundi ya watu wanaokwenda kule kwa ajili ya kwenda kufanya utalii, mapato yao yamepotea. Hakuna biashara za meli zinazofika pale katika Palestina kwa urahisi. Wafanyakazi wengi na walowezi waliokuwa wamepewa maeneo ya Palestina kukaa wote wamekimbia nchi kutokana na hali ya usalama kuwa tete. Mbinyo wa namna kama hiyo utaweza kurahisisha vikao vinavyoweza kupelekea kuundwa kwa kile kinachoitwa sasa serikali ya Palestina. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, Ufaransa na Ujerumani kwa sasa wanazungumzia swala la kuunda taifa la Palestina. Lakini nduli Benjamin Netanyahu yeye anakataa kuundwa taifa la Palestina. Itakumbukwa kwamba Mayahudi waliokotwa kotwa kutoka sehemu mbalimbali za Ulaya wakapelekwa kwenye ardhi ya Palestina, wakagaiwa sehemu ya Palestina. Palestina wakapewa eneo lao na wao wakabaki na eneo lao. Lakini hawakuridhika na haikuwa shabaha yao, bali wamechukua eneo lote la Palestina, takriban asilimia 15 mpaka 20 ndio wamebakia wanaishi wa Palestina. Kwa hivyo sasa Wafalestina ndio wanaodai uhuru katika nchi yao wenyewe, na haya ndio inayosimamia Marekani. Ufahamu wa binadamu na watu wanaoishi katika sayari hii ya dunia wanapaswa kujua kwamba adui mkubwa wa amani katika dunia ni Marekani, kwamba kila mahala palipo na vita ni Marekani ndio anayeanzisha vita hivyo, ndio anayevifadhili vita hivyo, na ni Marekani ndio inayoongoza yote yanayofanyika katika kuhatarisha amani na usalama wa nchi. Kwa hivyo basi, miongoni mwa faida zake ni kwamba inapata nafasi ya kuuza silaha, inapata nafasi ya kupora utajiri katika nchi hizo. Utakumbuka Marekani ilipeleka vita Iraq, wakamwondoa Saddam na kisha wakamnyonga, na baada ya kumnyonga walichokuwa wakifanya ni kupora mafuta kupitia Basra. Wamekwenda Suria, wametaka kumwondoa rais wa Suria. Kwa muda wa miaka 11 wanapigana vita pale huku wakiiba mafuta mchana. Hakuna mtu asiyeona malori kwa malori yanaiba mafuta, wanaingiza Iraq, wanapeleka Basra, wanaingiza kwenye meli, wanapeleka kwao. Hiki ndicho kinachofanyika. Amani haiwezi kupatikana Hadi pale Palestina itakapokuwa ina taifa lake huru. Na huo ndio msimamo wa Uislamu kwamba kila binadamu yuko huru na ameumbwa ili kumwabudu Mola wake, na hakuna mtu yoyote ambaye ana haki ya kuwa mkoloni wa mtu mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.